Haleluya, haleluya! Ndugu katika jumuiya ya Nazareti, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha kwenye ibada ya jumuiya. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu za kusema asante kutupa neema kuiona asubuhi ya leo. Sifa na utukufu ni kwako, amen. Ninaomba tufungue vitabu vyetu vya Tumwabudu Mungu kurasa wa 350. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Bwana, unifumbue midomo yangu na kinywa changu kitanena sifa zako. Bwana, unikumbushe kwa neema yako, unijilie kwa wokovu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na hata milele na milele. Amen. Haleluya. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanye shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanye shangwe kwa zaburi. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Ingekuwa ili leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ninaomba tuketi. Tutaimba nyimbo namba 333, Njoni kwa Mponya. Njoni kwa Mponya, njoni leo, sikilizeni neno lake, anapenda kutubariki, atuita njoni. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Njoni kwa Yesu fuateni, peni mioyo itikeni, kweli ni boma likingalo hatari zozote. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tufumbe macho tunapokwenda kusikiliza ujumbe wa Mungu, tujikabidhi pia mbele za Bwana. Baba, tunazidi kuja mbele zako, maana umesema tuombe bila kukoma. Tunaomba Bwana utufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko na neno lako likafanyike uponyaji ndani ya mioyo yetu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haleluya, haleluya. Bwana jumuiya ya Nazareti, haleluya, haleluya. Ni siku nyingine mpya ambayo Bwana ametupa. Kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Inatoka kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 6, mstari wa 16 mpaka 17. Timotheo wa pili sura ya 3 Mstari wa 16 mpaka 17 nao nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema neno la Mungu lina nguvu. Hakika mpendwa, neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Vitu vyote vilivyoumbwa katika dunia hii vimeumbwa kwa neno la Mungu, isipokuwa mimi na wewe ndo hatujaumbwa kwa neno la Mungu. Haleluya. Ile kipindi anatuumba sisi, mimi na wewe, Mungu ndo alikaa chini na akafinyanga mtu kwa mfano wake, ndo tukatokea matunda ambayo tunaishi mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vilivyobaki vingine vyote Mungu alitamka neno na likawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini ukiona ile neno nasema kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho, ina maana katika andiko lile kuna uhai. Haleluya. Kuna matokeo katika lile andiko. Ndio maana Mungu aliposema na iwe nuru ikawa nuru, na iwe jua likawa jua. Kuna matokeo. Haleluya, haleluya. Ukiona neno linatamkwa na kuna matokeo nyuma lile neno, unajua kabisa kuna uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika pia na maneno ya upande mwingine ambayo sio ya Mungu, pia ndani mwake kuna uhai. Ndio maana tunaona mambo mabaya yanafanyika baada ya kutamkwa yale maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, mwana Nazareth. Tukisoma kitabu cha Yohana kwanza utapata kunielewa zaidi. Tukisoma kitabu cha Yohana kwanza, Yohana kwanza mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaonyeshwa neno mwenyewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna vitu ambavyo haviwezi kufanyika bila kuwepo neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo haviwezi kufanyika bila kuwepo neno la Mungu. Ndio maana anasema huu mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo ambaye ni Mungu, ambaye ndio neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 mwana Sayuni, mwana Nazareth. Haleluya. Nipende kuchukua nafasi hii nikikuambia asubuhi ya leo ya kwamba hakika ukisikia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ujue kabisa kuna uhai katika neno. Ndio maana tunaona matokeo kupitia neno la Mungu. Kunakuwa na maneno mengi sana, lakini neno la Mungu ni neno lenye uzima, tena uzima wa milele katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko mengi sana katika maisha tunaoishi, kuna vitabu vingi sana, lakini tuna kitabu kimoja ambao ni Biblia, neno la Mungu, ambao ni neno ambao ni chakula cha uzima. Kupitia hilo neno linatusaidia kusurvive katika maisha tunaoishi na kupata solution ya majibu, kupata solution ya changamoto tunazopitia kila itwayo leo. Haleluya, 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 haleluya. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mafundisho yanatokana na kusikia neno la Mungu kupitia kwenye ibada, kupitia kwenye vipindi mbalimbali, yamkini kwenye Upendo TV ambavyo vina vipindi vile watumishi wa Mungu wanatumika kuachilia neno la Mungu. Haleluya. Na kupitia mafundisho tunapata kujifunza, kujua namna gani ya kuenenda katika maisha kwa neema Mungu aliyotubariki kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 32 Zaburi 32 mstari wa 8 nao unasema, Zaburi 32 mstari wa 8 nao unasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Haleluya, haleluya. Huyu ni Mungu ambaye anasema, Daudi hapa anaambiwa na Mungu ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kukufundisha huku lazima uwe na neno, uwe na muda kutafakari neno la Mungu, uwe na muda kusikiliza vipindi vya Mungu, uwe na muda kuhudhuria kwenye jumuiya, uwe na muda kuhudhuria kwenye ibada, ili uweze kupata mafunzo ya maneno ambayo Mungu anakusudia upate kujifunza. Na kupitia hayo maneno utapata kuonyeshwa njia mahali ambapo hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata kuonyesha njia mahali ambapo hakuna njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata ushauri ambao ule ushauri kwa binadamu unaweza usipate, ila kupitia ujumbe wa neno la Mungu utapata ushauri kupitia watumishi wake, kupitia kusoma neno la Mungu, lakini jicho la Mungu litakutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwana Nazareti, haleluya, haleluya. Kumekuwa na mafunzo mengi wapendwa, kumekuwa na mafunzo mengi siku hizi, na mafunzo hayo mengi unakuta yanaongea tu habari za kubarikiwa. Hakuna kubarikiwa pasipokuwa na matengenezo. Baraka zote asili yake kwanza lazima utengeneze. Watu wanapenda sana mahubiri ya kupokea, pokea, pokea. Lazima ufundishwe. Ukishafundishwa ili ujue namna gani ya kuenenda kuvuna hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Nasema na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kuwaonya watu makosa yao. Watu hawataki kuonywa siku hizi, hawataki kuonywa, wenyewe wanataka tu mafundisho ya kupokea ndio wanayowapenda. Kuonywa makosa yao hataki, anataka mafundisho ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Waebrania 10 mstari 25 nasema tusiache kusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Ukisoma hicho kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 25 nao nasema wala tusiache kusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadi mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Haleluya. Watu kwenye makusanyiko ambayo Mungu anahitaji kusanyika ili tujifunze imekuwa ni changamoto. Kuhudhuria jumuiya yenyewe imekuwa ni changamoto. Kuna watu kuhudhuria kwenye makundi mengine ambayo ya udaku udaku, yeye atahudhuria vizuri. Makundi ambayo hampi Mungu tukufu atahudhuria vizuri, lakini ukimpeleka kwenye makundi ambayo kuhusu neno la Mungu, ile participate haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuhudhuria hii kwenye jumuiya hii physical kabisa hauwezi kuhudhuria, ni changamoto. Kuhudhuria kanisani kwenye ni changamoto, kuhudhuria kwenye jumuiya ni changamoto. Yaani kuonekana kwenye kuhudhuria kwake kanisani mpaka sikukuu ndo anahudhuria. Lakini neno la Mungu linatuambiaje? Wala tusiache kusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, bali tukionyana. Watu hawapendi kuonywa, wanapenda ibada za kupokea, pokea, pokea, hawataki kuonywa. Hakuna baraka zinazokuja bila kufanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wameenda mbali kwenye mafunzo. Ngoja nikupe andiko moja. Andiko moja mpendwa. Ukisoma kitabu cha Marko, ili andiko Marko 6, Marko 6, Marko 6 mstari wa 13 nao unasema, ni Agano Jipya hili. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi walikuwa wagonjwa, Wakawapooza. Ngoja nirudie tena, ni Agano Jipya hili. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Ukisoma mstari wa 12 wasema wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Lakini watumishi wengi wanaanzia wengi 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 ambao wale wanatumia mafuta wanaanzia kipengele cha wakapaka mafuta, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawapoza. Ukisoma mstari wa 13 wasema wakatoa pepo, wakatoa pepo lakini sio kwa mafuta. Akapiga mkato. Ina maana anaendelea kipengele kingine, anasema wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawapoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpendwa, nikwambie siku ya leo, je, kila tatizo ambalo tulikuwa tunaona kwenye Biblia walitumia mafuta kupata solution? Haleluya. Lakini sasa hivi wahubiri wamenyanyuka, wahubiri wamenyanyuka wengi, wanatumia mafuta. Kila tatizo mafuta, kila tatizo mafuta. Na hapa mafuta ametumika kupooza wagonjwa, sio kutoa mapepo. Sasa sijajua ni mafuta yalikuwa yamechanganywa na nini. Biblia iniambie imechanganywa na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ilikuwa kuna dawa ambayo mfumo wake umewekwa na namna ya chemical fulani zimechanganywa mafuta ili kuweza kupooza wagonjwa. Lakini sasa hivi wanachukua mafuta. Hayo mafuta ndio yanatumika si kutoa mapepo. Hayo mafuta yanatumika ukitaka si kupata kazi. Hayo mafuta yanatumika si ukitaka kupata utoto. Hayo mafuta sasa, kama mafuta tu ndio yanatumika, basi si wengine tunaotumia jina la Yesu pasipo mafuta watu wasingekuwa wanapona. Sasa mpendwa katika Kristo, hebu amka sasa. Nina shuhuda. Kuna mkurugenzi mmoja alikuwa na shida ya miguu, akahangaika sana kanisa la kwanza, yeye anasali kanisa la kwanza, akahangaika sana kwenda kwenye sehemu fulani ya mafuta, tunapajua kule kwenye jumba bovu. Alipogusa yale mafuta kwa miguu yake, hali yake ilizidi kuwa mbaya. Ilibidi abebwe na bajaji mpaka kurudi kwake huko Gongo la Mboto. Haikutosha, akaenda kwa wengine maeneo ya Temboni huko, Temboni tunapajua. Temboni kule kufika napo akapewa mpaka jiwe. Jiwe alisemeshe jiwe 15,000. Wapendwa, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Lakini hali ikabaki pale pale. Baada ya kukutana naye ofisini kwake, tukafanya maombi pale, ile miguu ikapona. Haleluya, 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 haleluya. Siku hizi watumishi wamekuwa wengine wajanja wajanja, wanachukua neno ili kulichekechua, ili waweze kufaidika. Wanalipindisha pindisha, wanakote vifungu na kuongeza maneno yao ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni sehemu nyingi sana tunaona mambo yalifanyika miujiza. Kuna sehemu pengine Yesu alipaka matope watu kwenye macho. Kuna sehemu pengine alitemea mate. Tunaona sehemu nyingi, lakini kwa nini wasitumie matope? Watumie maji tu. Haleluya, haleluya. Na hapa ni wanafunzi walipewa maagizo, ndio maana akafanya hivi. Unapopewa maagizo na Roho Mtakatifu, hivyo vitu lazima vitokee na vinadumu. Lakini kuna wengine wanapewa maagizo sio na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaambiwa tuzijaribu hizo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na ushuhuda mwingine, kuna mpendwa mmoja alienda kuombewa huku Moshi, akawekewa mkono na mtu na nabii si somebody. Kawekewa mkono, kuwekewa mkono spirit, akamwekea spirit katika kichwa chake, akawa na mapepo mengi zaidi. Ilikuwa ni shida kumfungua, kila ukiomba anafunguka, yanarudi tena. Kwa sababu gani? Ameshajiungamanisha na zile madhabahu. Ukishajiungamanisha na zile madhabahu, mpendwa, tena kwa njia ya sadaka, ni changamoto kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekupa shuhuda nyingi tu za watu ambao wameenda huko. Ukiwa mtumishi ambaye umesimama kwelikweli, utakutana na wewe makorokoro. Utakutana na makorokoro na Mungu atakutumia wewe kuwa ni sehemu mojawapo ya kuwa ni msaada na kuwafumbua macho wale waliolala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, mpendwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti. Tunaendelea. Kumbuka neno la Mungu nasema neno la Mungu lina nguvu.
Neno la Mungu lina nguvu, sio maji, sio chumvi. Neno la Mungu lina nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaendelea anasema na kwa kuongoza. Anasema na kwa kuongoza. Neno la Mungu hilo, na kwa kuongoza. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Hili ni andiko tunalifahamu. Zaburi 119 mstari wa 105 nao unasema neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lake ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Unapokuwa na neno la Mungu kwako linafanyika kuwa ni taa. Taa kazi yake ni kuachilia mwanga. Haleluya. Mwanga ule unapoachiliwa unakudirect wapi pa kukanyaga, sehemu gani pa kufanya ibada, sehemu gani hakufai kufanya ibada, sehemu gani kunafaa kutoa sadaka, sehemu gani kunafaa kwenda kumwabudu Mungu aliye hai. Anaendelea anasema na mwanga wa njia yangu. Njia yangu. Njia inatumika sehemu pa kuenenda. Njia kwa kuenenda, kwa kupita. Neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Na ukisoma hapa anakuambia na kwa kuwaongoza. Neno la Mungu. Watu wengi wameshindwa kuwa na mwelekeo sahihi kwenye maisha yao kwa sababu hawana neno la Mungu la kutosha ambalo litaongoza sehemu gani pa kupata solution ya matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema na kwa kuwaadibisha katika haki, kuwaadibisha katika haki, kuwarejesha katika haki, kuwaadibisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwaadibisha katika haki. Haleluya. Hilo ni neno la Mungu linakuwezesha kurudi katika haki, kuwa mtenda haki. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana Mungu wetu ni Mungu wa haki, mfalme wa amani, Mungu wa haki. Haleluya. Anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila neno jema. Kwa hiyo mtu wa Mungu awe kamili, lazima awe na neno la Mungu la kutosha ndani mwake, awe na uwezo wa kusikia neno la Mungu, awe na uwezo pia wa kulitendea kazi neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha kuna andiko ambalo linasema kuwa tusiwe wasikilizaji tu, tunapaswa kuwa watendaji wa neno la Mungu. Maana mtu anaosikiliza neno pasipo kulitendea kazi ni sana mtu anajiangalia kwenye kioo na kusahau jinsi alivyo. Sasa tunapaswa kuwa watendaji pia wa neno la Mungu. Tunapaswa kuwa watendaji pia wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ili mtu wa Mungu awe kamili, ukamilifu unatokana na kuwa na uwezo wa kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani mwako, ili Roho Mtakatifu atumie kukukumbusha jinsi gani ya kuenenda. Anasema amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo neno la Mungu linapokaa ndani mwako kwa msaada wa Roho Mtakatifu anakusaidia kukukamilisha kutenda lililo jema kila itwayo leo. Haleluya, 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 haleluya. Kuna wengine wanataka kutenda mambo mabaya, ila ukiwa na neno la Mungu ndani mwako, mtumishi Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije kukutenda dhambi. Kwa hiyo tunaona kabisa unapoliweka neno la Mungu ndani mwako inakusaidia kuepuka kufanya uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na sio kukalili tu, kukalili tu kwamba utumie mafuta, utumie chumvi. Chumvi haiwezi kukuondoa ukatende, haiwezi kukusaidia utende mema. Mafuta haiwezi kusaidia utende mema. Haleluya. Bali neno la Mungu ndio litakusaidia utende mema. Na utapataje neno la Mungu? Lazima uwe na muda wa kujumuika pamoja kwenye ibada na kusikiliza vipindi mbalimbali vya neno la Mungu, ndivyo utapopata ujumbe wa neno la Mungu kila itwayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji wa jumuiya yetu ya Nazareti. Basi tuendelee tena ule ukurasa wa 330, 350.
Bwana, unifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutapokwenda. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Sala ya kimya. Naomba tushirikiane maneno meusi ukurasa 353 nao nasema, nakushukuru ewe Baba yangu wa mbinguni kwa jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa kuwa umenilinda usiku na kunizuilia maumivu na hatari zote, kunizuilia maumivu na hatari zote, na kuomba unilinde hata mchana huu wa leo, nisikose njia yako wala kupatwa na maovu. Unipe kukupendeza na matendo yangu, mwenendo wangu uwe mzuri, kwani mwili wangu na moyo na vyote nilivyo navyo naviweka mkononi mwako. Malaika wako mtakatifu awe pamoja nami, shetani asinishinde. Amen. Tuseme sote sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe watukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda. Amen. Wote tuimbe tuseme neema, neema Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote, ukae nasi sisi sote. Amen. Wimbo mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mwisho wa ibada yetu ya Jumamosi katika jumuiya yetu ya Nazareti. Nipende kukumbusha chombo chetu cha sadaka tutatumia namba ya Voda 0758 55 80 47, 0758 55 80 47. Jina litatokea mwekazina wetu Glory. Tukumbuke kabisa mwisho wa kutoa sadaka ni saa 6 asubuhi. Utaona namba ya kutumia sadaka yetu ya jumuiya hapo chini kwenye skrini. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.